Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unaambiwa bwana, penzi kati ya Simba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu imeweza kupelekea matatizo mengine. Ni kwamba unaambiwa kwamba Diamond ameweza kupigwa na kitu kizito, ameweza kupigwa na tukio moja takatifu sana ambapo ye mwenyewe amelianzisha. Amelianzisha kwa kusema kwamba kuna usiku wa Zuchu Mlimani City, usiku wa mahaba ndindi ndi, au sio bwana? Sasa kwa kuwa ni usiku wa mahaba ndindi ndi bwana, lililotokea bwana ni hili, ni kwamba Bibie Zari bwana ameweza bwana kumpiga na tukio moja zuri sana Diamond Platnumz. Kwanza jamaa huyu kuna matukio mengi sana. Kuna picha akimuonyesha wakiwa katika sehemu moja, wakiwa katika restaurant moja na huyu jamaa mambo yakiwa ni moto kweli kweli, au sio? Zari ana kiss na huyu jamaa ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba ni kama ni matukio ambayo anapigwa Diamond inabidi atulie, au sio? Jamaa huyu sasa naona kama amepaka piko hivi, sasa sijaelewa shida ni nini, amepaka piko. Anaitwa GK Chopper, yuko na Zari. Ni kwamba maisha ni mazuri kabisa, wana have fun, wana enjoy life. Mahaba sasa ndo haya. Sasa kama ni mahaba ndindindi, basi Zari anamuonyesha kwamba Diamond bwana, mambo yanaelekea haya. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Zari aliachana na Diamond siku ya wapenda nao, na Diamond aliweza kuposti Black Rose. Sasa timu Zari wakaandika tukielekea kwenye Black Rose Day, au sio? Haya, mwingine anasema kwamba komesha komesha hapo kalewa yupo ndindi ndi, maana yake jamaa kalewa kweli kweli. Haya, mwingine akaandika kwamba maisha ndio haya sasa, pesa kila kitu siku hizi, dadeki mjini hapatoshi jamani, joto kali. Ni kwamba mwingine akaandika kwamba eti akiona Diamond anaoa anaanzaga kujishaua, ka lini Diamond alitaka kuoa zaidi ya kuikumbuka siku ya Black Rose aka siku ya laana. Ilikuwa ni siku mbaya sana. Mwingine sema kwamba aki mpenzi mwenyewe, the queen is happy. Mwingine sema kwani Valentine Day imefika jamani? The owner of Insta has taken charge. Mwingine sema ha, mapenzi nitayapata lini jameni? Mwingine sema yani leo binadamu batamwagika wala hivi wa Amerika hajaamka kweli. Zari anajua kuwashughulisha wasiompenda. Akisema kwamba issue nzima ya Mange Kimambi pamoja na Zari, au sio bwana, ni kwamba mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Haya, mwingine kaandika kwamba mbona wananoga kama wali wa nazi jamani, afu Kazari siku hizi kamekuwa katamu, unaweza kukanywea chai bila vitafunwa. Hii weekend itakuwa ndefu sana. Itakuwa ndefu mno. Mwingine kaandika kwamba yes, representing Black Rose as it should be. Nimependa Zari kawafunika na mkiki wao. Manake kazi makiki. Haya, mwingine kaandika kwamba hapa Kigagula yuko msibani, ila akili yote akiangalia hizi video ana hala tu. Chuki, anatamani andike magazeti na akimaliza msiba atakuja kuanza na Madam CEO ili apate walau pa kuanzia, maana hakuna wa kupush hapo. Haya bwana, ongeza this time Mondi amepanda challenge. This time Mondi amepata challenge, na challenge yenyewe ndio hii. Challenge ambapo Simba inabidi ajishikilie, afunge mkanda kikweli kweli. Haya, mwingine kaandika kwamba let mama enjoy hilo tumbo mwe. Akasema hilo tumbo kubwa kweli kweli. Haya basi, baada ya video hiyo mimi nikaenda kwenye video nyingine ikimuonyesha Zari na shape yake. Kwa kweli ni hatari tupu. Yaani mimi mwenyewe hapa naangalia hii video naona kabisa kwamba Zari hana masiara hata kidogo. Ni kwamba akiwa ameshika laptop yake, kivazi fulani hivi amazing, shape matata, nadhani ajaenda Uturuki au ameenda. Tunaona kabisa kwamba ni maeneo fulani vitulivu. Sasa watu wakaja hapa wakaandika tako linanyambulika kama chapati za samli, afu kiuno kinacheza, au sio? Unazijua chapati za samli wewe au sio? Haya, mwingine anasema kwamba hii ndo bodi kinanda. Sasa yule mvaa kigodoro hawezi vaa hivi. Kazi kujisunda vigodoro hata atingishiki. Mwingine nimejikuta narudia rudia. Lazima urudie, hii ni hatari sana.
Nikisema kwamba alafu unasikia watu wakisema surgery hawana la kusema, Tako ujia love you Mama T. Au sio? Wengine wanasema kwamba Tako ni surgery, pengine amefanya maupasuaji. Mwingine sema jamani, akacheka. Sasa ilikuwa wapi miaka yote jamani? Mwingine kamuulize Hamisa na Tanasha, akikupa jibu uje nikupe jibu. Hamisa na Tanasha wanahusikaje na tako la Boss Lady? Haya, mwingine anasema kwamba how many times did I watch this? Yaani hata elewi ni mara ngapi ameangalia hii video. Hapa ni Zari anapiga matukio ya kutosha tu. Mwingine anasema kwamba tururudia kuangalia video hii, naombeni tuonane kwenye comment hapa. Haya, mwingine anasema kwamba utazani nimerogewa kila sana rudia Instagram kumwangalia Zarina. Mwingine anasema jamani, tako mtetemeko wa ardhi. Yo, tako laini laini dadeki, tunataka video za hivi jamani, tuone ngozi ya tako ile na sio mapicha picha ya photoshoot. Au sio? Da, watu wana maneno na mimi inabidi nisome kama ilivyo kwa sababu ila mengine nitakuwa nayaruka. Mwingine sema the one and only Zari is hot fire. Mwingine kaandika kwamba show what mama gave you. Hata kama ni doctor gave you, show bana. Hata kama ni doctor gave you, we show tu kwamba kama ni doctor amekupa basi tuonyeshe tu doctor alichokupa. Nimesema ila Zari ana makusudi jamani. Nimesema hii inaitwa Singida, Dodoma, Mwanza, Musoma, mwanamke mtikisiko. Watu wanatikisika huko. Mungesema wale waliosema Uturuki waje hapa. Hebu niendelee kuliangalia vizuri mie linavyonyambulika. Da. Hatari jamani. Maneno ya wabongo hayo. Mwingine sema kwamba mama we, mama Tifa umeua hadi linatikisika. Wengine mbona yapo kama miamba ya mawe ya Mwanza. Kama wengine bwana, inawezekana mengine bwana kwa sababu yameenda kule Uturuki wala hayatikisiki. Nimemeka kama miamba ya mawe pale Rock City. Mngesema yani nimeingia zaidi ya mara 20 utafikiri mimi ndo. Haya bwana, mwingine sasa haya sio ya kusoma. Mwingine sema kwamba wewe ukuje nao na kivazi hiki. Zari ya hatari. Zari hatari. Mwingine sema Zari kiboko yao. Aristotle yuko wapi hatumsikii tena? Kwani alikufa? Kwamba Aristotle tujamsikia yuko wapi? Haya. Mwingine anasema kwamba mashallah, wacha yule speaker wa baa apige kelele za chura, tamba mama, hamna godoro hapo. Mwingine kaandika kwamba mambo yote ni ukiwa na pesa unakula vizuri, but usiwe na pesa acha tule kwa macho. Kwa ndio hivyo inabidi ule kwa macho na utulie kabisa, acha pupa. Sasa kitu kilichonifurahisha ni kwamba mapenzi ya Zari bwana yakahamia jikoni. Ukaweza kupika pamoja. Yaani hapa inapikwa msosi, lakini sasa kwa jinsi jamaa anavyomganda ni kwamba ni hatari. Yaani mambo yameonekana kuwa mazuri. Huku dada huwa anatengeneza maandazi yake freshi, lakini huku inaonekana Zari bwana ni kwamba mambo yameonekana kuwa mazuri. Jamaa kamng'ang'ania kweli kweli. So nataka mwingine sema security mpaka jikoni. Sasa mengine bi kidogo ulimi ustaki kidogo. Nitakusomea comment chache. Mwingine sema kwamba now this real meaning of mahaba ndi nini? Wacha vile vikucha vya mikono vya kuficha. Give them lesson Mama T. Mwingine kaandika Mama T. Mwingine siwezi kuyasoma. Mwingine anasema Zari sure knows how to sprinkle pepper in haters eye. If I were her hater I would quit at this point. Kwamba mimi ningekuwa ni na chuki na Zari ningeachana naye sasa hivi. Haya, kwa hiyo maoni yamekuwa ni mengi. Kwa hiyo Diamond amepata alichokitaka na Zari anaendelea kulabata. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.